Leo tuko jiji la Mbeya kukagua barabara ya njia nne yenye kilomita 29 ambayo inaanzia pale Salaga kwenda mpaka Ifisi kuelekea airport. Barabara hii kwanza nitumie nafasi ni washukuru sana wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa subira ambayo wamekuwa nayo kwa miaka mingi kuhusu barabara. Sasa hii kipande nilichokitaja cha Salaga kwenda Ifisi kupitia Mbeya mjini ni kipande ambacho kilikuwa kinaleta usumbufu mkubwa sana wa foleni. Unakuta muda ambao unautumia kutoka Iringa kuja mpaka eneo la Igawa, alafu muda wa kutoka Igawa kuingia Mbeya mjini unakuta vinafanana. Adha kubwa ambayo wana Mbeya mmekuwa mkiipata ya foleni ya malori, magari yanayopita hapa Mbeya kwenda Zambia na maeneo mengine ya Afrika, sasa imepata mwarobaini. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, mkandarasi Chiko huyu hapa, tumekagua kuanzia pale Salaga mpaka kilomita 29 ambazo zinajengwa kwa njia nne. Fedha ipo, mitambo ipo, mnajionea hapa. Kwa hiyo niwapongeze wana Mbeya kwa kupata mwarobaini wa foleni ambayo mmekuwa mkisumbuka nayo miaka mingi, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta dawa ya kutibu hii adha kubwa ya kwa wana Mbeya pamoja na Watanzania. Jitihada hizi nzuri matunda yake yamepatikana. Nitakuwa sijatenda haki nisipomshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini. Lakini nikipongeze chama chetu cha Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza yale ambayo Watanzania wamekuwa na kiu nayo na wamekuwa wakiyasubiri kwa muda mrefu, wakiwemo wana Mbeya. Tutaenda mikoa mingine kuendelea kuzungumza mambo makubwa ambayo yanafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani, lakini kwa hapa Mbeya hii ndiyo jambo kubwa, na ninafurahi na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini, kunipa dhamana ya kumsaidia kama waziri wa ujenzi, nikishuhudia mageuzi makubwa yakifanyika kwenye miradi mikubwa kama hii. Na mimi nafurahi kwamba naingia kwenye historia na wana Mbeya kupata miundombinu ya viwango vya hali ya juu kama hii. Niwaombe wana Mbeya watoe ushirikiano wa aina zote kwa mkandarasi huyu wa Chiko ili aweze kukamilisha barabara hii ndani ya muda wa mkataba. Sisi dhamira yetu ni barabara hii iwe imekamilika kufika Aprili 2025, lakini nina imani kwa namna ambavyo nimeona mitambo ya kutosha na uzoefu Chiko ulionao, mimi nitafurahi sana ukiweza kukamilisha barabara hii kabla ya Aprili 2025. Mkataba ni Aprili 25, 2025, lakini kwa uzoefu ulionao niombe nitoe wito kwako ufanye kazi usiku na mchana bila kuathiri ubora wa ujenzi ili wana Mbeya waweze kupata huduma hii haraka iwezekanavyo kabla ya Aprili 2025. Lakini niwe fair kwa makandarasi. Wapo makandarasi ambao wanafanya kazi nzuri. Chiko ni mfano kama hivi. Kwenye manunuzi, wakati anaomba tenda, lazima uonyeshe uwezo wako wa vifaa. Unaona, pamoja na vifaa vingine ambavyo tumeviona kule barabarani, lakini ana ziada ya vifaa iko hapa, tofauti na yule wa jana ambaye nimegombana naye site, yule AVN Darlingham sijui nani nani, yeye anasubiri serikali impe advance ndo akafanye manunuzi kule Uturuki. Ndio maana nikasema makandarasi wa aina ile hatutawavumilia. Na kitengo cha manunuzi ndani ya TANROADS mjiangalie. Wakati wa tathmini ya manunuzi, haiwezekani mnaleta wakandarasi makanjanja, tunasaini mikataba, tunawapa advance, alafu ndo wanaenda kununua vifaa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa TANROADS, kitengo chako cha manunuzi kiangalie kwa jicho La karibu sana, na mimi nitakuwa nafuatilia kama nilivyoahidi bungeni na kwa Mheshimiwa Rais kwamba mimi nitahakikisha mikataba inasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna kuoneana huruma, hakuna kupindisha, lazima tufate sheria za nchi na makandarasi ambao tunawapa kazi hizi ambazo Watanzania walipa kodi ndio wanawalipa, lazima muheshimu mikataba na mfanye kazi iliyo bora. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa makandarasi wote, lakini Chiko, kwa namna ambavyo umejipanga na kupongeza, na nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Juma Homera, kilomita 10 ambazo tayari miundombinu imeshatolewa ili mkandarasi aendelee na ujenzi. Nimuombe kilomita 19 nyingine ambazo zimebaki ni ile miundombinu ya maji, mawasiliano, umeme na yenyewe itolewe kama tulivyokubaliana, ili mkandarasi sasa spidi ambayo ataanza nayo kwenye zile kilomita 10 za kuanzia kule Ifisi kwenda mpaka pale Salaga, basi spidi ya ujenzi iende bila kusimama. Lakini waombe wana Mbeya pia tutoe ushirikiano ili tuweze kupata kazi nzuri ya ujenzi wa barabara hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.